Simba! Simba! Mmepoza si mchana jala. Simba! Ubaya! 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 Wana Simba! Wana Simba! Asanteni sana. Walishe, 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 walishe. Napenda eh? Bado ipi nyingine? Lete mzungu. Hiyo mbona zamani? Hatutakaa tumalize. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Simba Sports Club, ndugu viongozi wa Simba mkoa, ndugu viongozi wa Simba wilaya, ndugu viongozi wa tawi la Simba Mongo la Ndege, mashabiki wa Simba Sports Club, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi kwa kufanikisha kufungua na kuzindua tawi lenu, tawi la Simba Mongo la Ndege. Lakini vile vile niyapongeze matawi yote ambayo yameshiriki katika zoezi hili la uzinduzi wa tawi la Mongo la Ndege. Na hivi ndivyo tumekuwa tukisisitiza siku zote ya kwamba mnapofanya uzinduzi wa tawi lenu, basi alikeni na matawi mengine kwa ajili ya kuja kushirikiana pamoja ili kudumisha dhana nzima ya nguvu moja. Kwa hiyo niwashukuru matawi yote ambayo mmekuja kujumuika na wanasimba wenzenu kwa ajili ya kufungua tawi hili. Nikupongeze Dr. Mandai kwa juhudi zako za kuwasimamia wanasimba wa Mongo la Ndege, kuwaongoza na hatimaye kufanikiwa kuzindua tawi hili na wewe kuwa mlezi wa tawi hili. Maana yake unapokuwa mlezi una jukumu la kusimamia maendeleo ya tawi kwa ujumla, kuanzia kwenye ukuaji wake, kwenye kudumu kwake, kwenye masuala ya nidhamu, masuala ya kifedha, kuhakikisha kwamba tawi linakuwa na ustawi mzuri. Na mimi binafsi sina mashaka na wewe, kipele kimepata mkunaji na mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Ninaamini kabisa Dr. Mandai una uwezo mkubwa wa kulisimamia tawi hili na kulifanya kuwa tawi bora hapa Mongo la Ndege. Bado tuna wanachama wachache kwenye tawi letu, kwa hiyo tuna jukumu la kuendelea kuwasisitiza, kuwahamasisha mashabiki wengi zaidi kujiunga kwenye tawi letu. Mongo la Ndege ni kubwa, kuanzia daraja la Kinyerezi kote huku ni Mongo la Ndege. Tunahitaji kuwashawishi wote hawa kujiunga na tawi letu, na idadi ikipitiliza, tunaruhusiwa kufungua tawi jingine, tuwe na matawi mengi ya Simba kwenye eneo hili la Mongo la Ndege. Kwa hiyo kufungua tawi hii leo ni jambo moja, Jambo la pili muhimu ni kuendelea kuwashawishi wanasimba wengine waendelee kujiunga, hasa hasa vijana. Tutumie muda mwingi kuwahamasisha vijana. Vijana wengi ni mashabiki wa Simba, lakini wengi hawajaingia kwenye mifumo yetu rasmi. Sisi sasa ndio wenye kazi kubwa huko chini kuwashawishi vijana hawa wengi kwenda kujiunga na kuwa mashabiki rasmi wa Simba Sports Club. Kijana kuanzia umri wa miaka 18 tuwahamasishe, tuwasimamie, wajiunge, waingie kwenye matawi yetu, wawe mashabiki wetu rasmi. Tunahitaji na wenyewe michango yao kwa ajili ya kuiongoza na kuisaidia Simba Sports Club. Tumefanikiwa hii leo kufungua tawi. Mzee Kisiwa atakuja kuzungumza zaidi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya matawi. Lakini kufungua tawi ni jambo moja, jambo la mbalimbali za Simba Sports Club. Kwa kufanya hivyo, tawi letu litakuwa hai kwa sababu linafanya mambo mbalimbali ya klabu. Shughuli za klabu ziko nyingi, lakini shughuli ya kila siku ni shughuli ya kwenda uwanjani. Matawi yote ambayo tunayaona hivi sasa yamekuwa makubwa, yamekuwa maarufu, yamedumu kwa muda mrefu, ni kwa sababu wamedumu kwenye shughuli ya msingi ya Simba ya kwenda uwanjani. Yaani kila mechi tawi la Mongo la Ndege kwa umoja wenu mnapaswa kutoa gari, gari moja, gari mbili kwa ajili ya kwenda uwanjani. Matukio kama haya ndiyo yanafanya tawi lenu kuwa hai, yanafanya tawi lenu kuwa kubwa na tawi lenu kuwa maarufu. Kwa kuanza na mchezo wa tarehe 19, Dr. Mandai, wewe ndo mlezi, kusanya mashabiki wako, tafuta posta mbili, leta mashabiki Benjamin Mkapa waje waione Simba yao. Ziko shughuli za mara moja kwa mwaka kama Simba Day, Simba Week na vitu kama hivyo, na kwenyewe huko kwenye matukio kama haya mnapaswa kushiriki kikamilifu, kama ni kufanya usafi barabarani, kama ni kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima, kama ni kwenda kutoa misaada kwenye hospitali, chochote mtakachoona mnafaa kwa wakati huo, mnapaswa kufanya kwa umoja wenu kama tawi la Simba Mongo la Ndege. Lakini shughuli kuu ni kwenda kushiriki inapokuja swala la timu kwenda uwanjani, na sio tu mechi za Dar es Salaam, pamoja na mechi za mikoani. Tawi la Mongo la Ndege mnapaswa kujitoa kikamilifu, kwa sababu bila nyinyi hakuna Simba Sports Club. Na msije kinyonge, tengenezeni bango lenu kubwa, tawi la Simba Mongo la Ndege. Mnapoingia uwanjani mnalifunga pale, kila mtu anaona kwamba wale ni wenzetu kutoka Mongo la Ndege. Kwa hiyo kama hamjaanza harakati hizo, mnapaswa kuanza sasa kwa ajili ya kushiriki katika mchakato wa kuiendeleza Simba yetu. Tawi hili ili liweze kudumu, lazima kuna mambo ya msingi tuepukane nayo na tuachane nayo kabisa. Migogoro ndiyo jambo ambalo linavunja na linaathiri matawi mengi kweli kweli. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha tuwezavyo tunaepuka migogoro. Viongozi wakae madarakani kwa mujibu wa kanuni na katiba mlizojiwekea. Ikishindikana, basi njoeni wilayani, njoeni mkoani, njoeni makao makuu kwa ajili ya miongozo, tuwaambie mnapaswa kuendesha vipi tawi lenu. Masuala ya fedha vile vile ni sehemu ambayo inachangia pakubwa migogoro kwenye matawi, nalo ni eneo ambalo mnapaswa kuliepuka Na mnaishi kwenye misingi mizuri ya kifedha mliojiwekea ili kuepusha migogoro ya hapa na pale. Hatupendi kuona viongozi wa wilaya badala ya kuhangaikia timu kupata ushindi inahangaika kuja kusuluhisha migogoro. Kwa hiyo tunataka mjiongoze wenyewe, mjisimamie wenyewe, kwa sababu tawi lenu ni tawi lenye watu wazima, mnafahamu mnapokwazana, mnapokwenda tofauti ni namna gani.